Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu hii yetu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Naendelea kuzungumza hapa studioni na mgeni wangu Dr. Hezron Mogambi. Na tunaendelea kuzungumzia masuala kadha wa kadha. Baadaye kidogo tutakuwa tunajiunga na waandishi wetu wengine ambao wanaendelea kufuatilia masuala pana ya ajali ambazo zinaendelea kupoteza maisha ya watu. Tutakuwa na Nancy Kipkoech akiwa eneo la Kajiado, lakini pia tukipata nafasi tutarudi katika eneo la Sachangwan ambapo katibu wa masuala ya uchukuzi atakuwa anazungumza baadaye kidogo. Lakini Dr. Mugambi, baraza la magavana linatarajiwa kuanza vikao vyake vya kila mwaka katika eneo la Kwale, na wengi wanahoji kama pengine katika miaka hii takriban zaidi ya miaka minne tangu kuanza mfumo wa ugatuzi, kama Kenya kweli imeanza kushuhudia matunda ya ugatuzi.
Asante. Nafikiri kwanza tuseme kwamba swala la ugatuzi ni swala zuri, ni fikra zuri, kwa sababu utakumbuka kwamba kabla ya ugatuzi kuingia Kenya, kabla ya katiba mpya kuja Kenya mwaka 2010 na baadaye kufanyia uchaguzi mwaka 2013, kulikuwa na lalama nyingi kwamba uongozi ambao uko Nairobi haujui mahitaji na matatizo ya watu ambao wako sehemu mbalimbali nchini Kenya. Kwa hiyo kukasemekana kwamba tugatue sehemu hizi, tugatue hela, tugatue nguvu, tugatue shughuli za maamuzi na kadhalika. Ikagatuliwa. Na sasa nafikiri baada ya miaka 4 tunaweza kusema kwa hakika kwamba matunda haya yameanza kuonekana sehemu mbalimbali, hasa katika sekta ambazo zimegatuliwa. Nafikiri tumeanza kuona matunda ya ugatuzi yakiingia. Ukiangalia katika afya, ukiangalia katika sehemu mbalimbali, sekta mbalimbali ambazo zimegatuliwa, kuna ukiingia katika kaunti hasa zile ambazo zimetumia hela vizuri, unaona kwamba kumeanza kuonekana tofauti tofauti. Matatizo yameanza kushughulikiwa. Yale mambo ambayo wenyeji wa sehemu mbalimbali, kaunti mbalimbali walikuwa wakiona kwamba yanapewa kipaumbele yameanza kuangaliwa. Kumeanza kuzuka na viwanda vidogo vidogo, avocado huku, miwa upande huu, shughuli za samaki upande huu na kadhalika. Kumeanza kuonekana. Kwa hiyo tukiweza kuendelea hivyo na wale magavana ambao wapo wakiweza kuhakikisha kwamba hela, na ndio sababu kubwa, hela ambazo zinatoka katika mfuko wa kitaifa zinatumiwa vilivyo bila ufisadi, tunaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika kaunti.
Mabadiliko makubwa bila shaka. Bila shaka.
Naam.
Mtazamaji, tujiunge sasa na Nancy Kipkoech, mwandishi wetu wa eneo la Kajiado, kuhusiana na mambo yayo hayo ya ajali za barabarani. Nancy, moja kati ya barabara ambazo ni muhimu zaidi zinazounganisha Kenya na mataifa ya nje ni hiyo barabara ya Kajiado ya kuelekea